Kocha mkuu wa Coastal Union Juma Mgunda amesema licha ya kuwa na historia ya kufungwa na Simba mara kwa mara kwenye michezo ya ligi kuu iliyopita, lakini safari hii wamejipanga kuhakikisha wanafanya vizuri dhidi ya Simba kwenye mchezo wa ligi kuu ufuatao. Taarifa zaidi na Mara Mshedafa.
Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa mazoezi ya maandalizi ya mchezo huo ambayo yamefanyika katika uwanja wa CCM Mkwakwani, Mgunda amesema kuwa licha ya kuwa mechi hiyo itakuwa ngumu, lakini wanaimani wataibuka na alama tatu muhimu.
Kikubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri, tunajua kabisa tunacheza na timu nzuri yenye ushindani ambayo ndio viongozi wa ligi yetu. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani kwa kuwa tunalitambua hilo kubwa, tumejiandaa vizuri kwenda kupambana nao. Historia ina mantiki yake, lakini nikwambia kitu kimoja tu, sisi tumejiandaa vizuri kwenda kushindana na Simba katika msimu huu wa 19-20.
Mechi hii tumejiandaa vyema. Simba wategemea watapata ushindani wa kutosha, sababu tumejipanga na tuna kumbukumbu hiyo kwamba waliweza kutufunga goli 8. Kwa hiyo wasichukulie mechi kama ilivyokuwa ya mwanzo, wajue kuna ushindani unakuja.
Kocha Mgunda pia amezungumzia kuhusiana na wachezaji wawili ambao wamewasajili kupitia dirisha dogo, ambaye ni Hans Masudi mlinzi wa kati pamoja na Hamadi Majimengi kiungo mshambuliaji wa pembeni.
Tulikuwa tuna sehemu ya mapungufu kidogo katika position ambazo wachezaji leo tumewasajili. Tumemsajili fullback Hans kutoka Alliance, ni kijana wangu, nilikuwa naye under 20, namfahamu vizuri, namfahamu uwezo wake. Na kwa kuwa philosophy yetu sisi Coastal Union ni timu ya vijana wenye uwezo. Kwa hiyo tumepata vijana wawili wenye uwezo, naamini kabisa nao pia watatusaidia katika kuendeleza gurudumu hili na kufika pale ambapo tunahitaji.